Yanga imeshahusika na vinasaba vya wafungaji bora wa Champions League na shirikisho wawili. Unaweza ukaamini yeye ndo mfungaji bora wa muda wote ligi ya Afrika Kusini.
Yes, mtoto ukimwita anaitika, moto ukiushika utadhurika. JM News TV tukikukosha, basi usisahau kusubscribe, tufanye kuwa rafiki, tukufanye kuwa ndugu. Bilioni 15 za tumika kufanya sajili Dar es Salaam Young Africans. Mambo ni mengi kweli kweli. Kariakoo yapata tetemeko jipya baada ya Peter Shalulile kujiunga na Yanga. Mambo ni mengi. Mimi ni Saidi Tuntu, nipo na Gold Listen MURO, engine ya football, mtaalamu wa kuchakata na kupepeta hoja nzito kweli kweli. Eh bwana MURO, mambo anakwenda.
Hai bwana aisee, niko vizuri, namshukuru Mungu sana. Tumeanza kwenye gia ya juu sana.
Bwana Peter Shalulile.
Eh?
Peter Shalulile.
Maana kuna matetemeko yashatokea kwenye ligi yetu. Hivi kati ya lile la Aziz Ki, kuna la Chama kutoka Simba kwenda Yanga ya hivi karibuni.
Ndio.
Lakini kuna shughuli ya Dube anatoka Azam kwenda Yanga. Vurugu nyingi, na kuna ile ya Fei kutoka Yanga kwenda Azam.
Ya Fei
Nafikiri yes, imekuwa ile dabi ambayo inachezwa kwenye dirisha la usajili. Bwana, naona kama kuna pointi nyingi sana watu wamevuna.
Bwana, mimi nilidhani Dar es Salaam Young Africans wamemaliza.
Baada
Nilidhani Dar es Salaam Young Africans wamemaliza.
ya kina Kangwanda, akina Ibrahim Toure Sheikh, au sio?
Manake what a player, nikasema hapa tayari kama Engineer Hersi amefanya hiki basi tayari.
Akina Zakuani.
Sasa nimejaribu tu kufikiria na kuwaza kama hii ni birthday ya engineer yamewaka kama vile birthday ya GSM mambo yatakuwaje?
Kwamba anaweza akatua hapa Teboho Mokoena.
Balaa kubwa kweli kweli, balaa kubwa kweli kweli. Bwana, kiufundi na kiutaalamu, natamani kujua Peter Shalulile rekodi zake, tuanzie hapo kwanza.
Naam.
Maana naimbwa kweli kweli.
Yeah.
Wapo wanaosema kwamba Peter Shalulile umri umekwenda, maji ya jioni. Nikasema lazima ukija leo hapa tumchakate kiufundi na kiutaalamu. Peter Shalulile ni mchezaji wa aina gani? Kwanza kwenye in term of record.
Yeah. Vizuri Tuntu. Nafikiri Tuntu, mimi nasemaga kesi ya kupimana umri.
Ndio.
Of course, hauwezi ukamzuia mtu kusema Saidi Tuntu bwana kashakuwa mstaafu, huyo usimpe mic huyo. Huyo maneno atayatafuta sana.
Ndio.
Lakini ukishamkabidhi Gunzi na JM News unaweza ukashangaa, he, sasa mbona vijana tunaoamini wenyewe wanapelea hapa.
Akiwapo watu hapo kina Salim Kikeke wanasema bwana age go, lakini anachokifanya bwana.
Sasa wao kuna mama alikuwa anaitwa Umil Khair. Alikuwa Deutsche Welle yule Ujerumani, mama wa Komoro, kama Mpemba si Mpemba yule. Hatari kabisa. Kwa hiyo nafikiri kesi ya umri Saidi huwa nafikiri inakwenda kujibiwa vizuri ndani ya kiwanja.
Ndio.
Tuna mifano ya wachezaji bora waliowahi kuprove kwenye standard ya juu.
Ndio.
Wakati huo hatutaki kwenda sana duniani huko Ulaya, sijui Afrika na kadhalika. Ligi yetu tu maybe walikuja ama walitoka club moja kwenda nyingine, kigezo cha umri kikawa ni bango la kusumbua sana. Lakini walichokuja kukiprove, man, unasema hapa unashika kichwa. Chama,
Mwamba wa Lusaka mpaka leo anaweza kutamba anavyojisikia kwenye ligi yetu bwana, NBC Premier League.
yes, move yake kutoka Simba kwenda Yanga, kuna baadhi ya watu wa Simba walisema shughuli imeisha.
Ndio.
Alivyorudi kwao wakasema bado sana.
Bado sana.
Upande wa Yanga wakasema huyo tayari. Lakini zile shughuli zilizofanyika, maajabu yake ya msimu uliopita watu wakasema bwana, kumbe umri ni namba.
Ndio.
Kuna Aucho ambaye ilionekana baada ya kuzurura sana Afrika, sijui Gor Mahia, Afrika Kusini, Misri, anakuja Yanga akasema Aucho mngempata wa miaka 25 bwana. Lakini Aucho kapambana Young Africans kawapa mafanikio mengi tu mpaka anakwenda Black Stars.
Hakika hakika.
Kuna kesi ya Meddie Kagere anatoka Gor Mahia kuja Simba.
Eji ilikuwa imeenda.
Ilikuwa inasemekana hivyo, lakini alichokuja kuprove ndani ya misimu minne mitano, unaona ilikuwa ni standard. Kesi ya John Bocco pia the same.
Ndio.
Nimeanza na hiyo kwa sababu ya kudili na hii hoja ya umri. Binafsi mimi nisiwe muongo, mimi umri ambao huwa nautazama kwenye football sio ule wa ile namba.
Ndio.
45, sio 40, sio 30 na ngapi. Umri ambao mimi huwa nautazama ni fitness ya mchezaji. Kwa sababu kuna wachezaji tumewashuhudia wana miaka 35 wanacheza kwenye fitness level ya juu, wanacheza kwenye intensity ya juu kuliko vijana wa miaka 23, 24.
Unanikumbusha moja, Rooney na Ronaldo ukiwaeka huwezi ni tofauti kabisa sasa hivi.
You understand? Na Rooney ni mdogo kwa Ronaldo kwa miezi.
Hakika.
Ronaldo amezaliwa nafikiri Februari mwaka 1985.
Ndio.
Rooney Oktoba 1985. Rooney ni mdogo kwa Ronaldo miezi 8.
Maanake sasa hivi Rooney ukimwona ni babu kabisa kabisa.
Yaani babu kashakuwa bigi, yani kashafundisha timu kadhaa, kashaenda Marekani DC United karudi. Ukiweka pale unasema Rooney father tena by far. Lakini waangalie Cristiano ndo kwanza bado anacheza. Kwa hiyo fitness. Lakini kesi hiyo imekuja kwa sababu
Ndio.
hata mazingira aliyocheza Shalulile yanatabirika na yanatathminika.
Ndio.
Yaani tunayatathmini kivipi? Hajazurura maeneo mengi ya Afrika. Ametoka kwao Namibia, amekwenda zake wapi?
Ndio.
Afrika Kusini. Timu ambayo amecheza muda mrefu ni timu moja. Si kwamba alicheza Orlando miaka 3, kaenda Kaizer miaka 2, Mamelodi mwaka mmoja, sijui amecheza misimu 6.
Manake hapo ndo amefaidi zaidi.
Very sure. Na dunia ya football ya Afrika imemfahamu Peter Shalulile akiwa na Masandawana, Kaboyelo au wanajiita Bafana Bastyle.
Ndio. Hakika. Bafana Baf Style.
Bafana Bastyle wanasema ni kwa sababu ya ile mitindo yao, kuanzia mavazi yao, football yao, the Brazilians. Au kuna jina wanajiita Shoeshine and Piano. Yaani wanasema sisi shoe shine and piano, yani ndani ya kiwanja. So unajua shoe shine ni masuala ya kung'arisha viatu.
Ndio.
Sasa wanasema ndani ya kiwanja tunaung'arisha ule mpira na viatu vyetu safi. Alafu piano mdundo wa soka lao.
Na ndo uhalisia, na ndo uhalisia. Unaona Mamelodi wanapiga chia zile ndogo ndogo.
Wanapasa. Si ndio maana wanajiita Brazilians. Sasa Brazilians ndo wamemtambulisha kwa muda mrefu, na by the way hata mimi nimemfahamia pale. Kuja kujua rekodi zake za timu alizotoka Namibia ni baada ya muda mrefu kuwa umemfuatilia Shalulile. Hivi Namibia alitokea wapi? Kwa nini top player kama yule sio South Africa? Wakati wa South wanatamani maybe wangekuwa na mshambuliaji bora kama yule.
Hakika.
Lakini Namibia yake alikuwa na kina Deon Hotto kama unakumbuka vizuri kwenye timu ya taifa.
Nakumbuka.
Kwa hiyo kwa Mamelodi, moja kati ya vitu bora kuhusu yeye ni kwamba katika nyakati zote za mafanikio yao ya ubingwa wa PSL, kwa maana ligi kuu soka nchini Afrika Kusini, kabla ya msimu huu 25-26 ulioisha kuchukua Orlando Pirates, kwa sababu Pirates juzi ndo wamechukua baada ya misimu 14.
Ndio. Ndio.
Hapo alikuwa anawatesa Mamelodi, kuna wakati alidumbukia Bidvest Wits na kadhalika.
Ndio.
Utaona mafanikio haya ya misimu karibia mitano kabla ya Orlando kuchukua msimu uliopita, Peter Shalulile yote alihusika.
Hakika.
Na good thing kuhusu yeye, ameingia pale akiwa hana rekodi za kutisha. Amekuta rekodi zilishawekwa na kina Siphiwe Tshabalala, mfungaji wa bao la kwanza la World Cup 2010, mechi ya Afrika Kusini dhidi ya Mexico kama unakumbuka.
Ndio. Nakumbuka.
Unamzungumza Siyabonga Nomvete, kuna mtu anaitwa Daniel Mudau. Achana na huyu Khuliso Mudau wa Mamelodi fullback, kuna mtu anaitwa Daniel Mudau ambaye alicheza pia katika ligi ya South kwa muda mrefu.
Khuliso Mudau, Daniel, ya. Daniel Mudau.
Hao ndo walikuwa wachezaji ambao
Waliweka rekodi zao.
rekodi yao ni ipi? Wamevuka mabao 100 wakiwa wanatumikia ligi kuu ya Afrika Kusini.
Ndio.
Huwa kwenye football kuna lugha inatumika, a century of goals, karne ya magoli. Wanasema ukifika magoli 100 wanatafsiri kama miaka 100 ya binadamu akiishi inaitwa karne, si ndio?
Ndio.
Sasa ukishafunga mabao 100 kwenye football waga wanasemaga a century of goals, kwa maana ya rekodi ya mabao 100. Sasa yeye alishakuta wale wanaume wameshaweka huko kina Siyabonga Nomvete, watu wa zamani wanamkumbuka vizuri. Daniel Mudau 96 Afrika Kusini wanachukua AFCON, alikuwepo wote kina Siyabonga, kina Daniel Mudau, alikuwepo Dr.
Daniel Mudau.
Khumalo, akina Lucas Radebe, wote walikuwepo kwenye kile kizazi. Lakini yeye amekuja akapambana na record. Unaweza ukaamini yeye ndo mfungaji bora wa muda wote ligi ya Afrika Kusini, mabao 130. Huyu Peter Shalulile
Manake ameenda kuivunja kwenye rekodi ya kina Daniel Mudau.
kaingia kwenye hayo mabao 100, afu kaenda kaseti, bwana wanangwe, anayetaka kupambana aje.
Hakika.
Kwa mtu ambaye anapaswa kujua, andika tu South African Premier League, wala usiandike DStv Premiership kwa Maana udhamini wao kwa sasa hivi.
Ndio.
Usiandike PSL itakuletea mpaka maligi ya Pakistan. Kwa sababu Pakistani soka ligi si PSL vile vile.
Ndio.
Au sio? Utaona pale kwenye rekodi ya top scorer of all time unaona anasimama Peter Shalulile. Kwa hiyo maana yake ni nini? Huko alipotoka ametambulishwa zaidi, sio na mikimbio. Kuna strikers huwa wanatupa kazi ngumu sana wachambuzi kwa zungumza na kuwatetea. Na mikimbio huyo. Juzi hapa naambiwa MURO huyo Doumbia bwana anajiposition. Sisi tunataka magoli sio kujiposition. Umeona sasa tunapopata shida. Unaambia bwana huyu striker anajitahidi sana, timu ikipoteza mpira anaanza kupress. Habari ya kupress.
Kwanza fanya wajibu wako nambari moja, then mengine ndio atafuata.
Nambari moja. Kupress mwachie Tuntu anavyopress zile button za kompyuta yake.
Sasa unaanza kuniangusha. Tumeanza vizuri hapa kuchakata na kupepeta hoja nzito. Kiufundi tu nikwambie mtazamaji wa JM News TV, mimi bwana ni hapa kati hapa. Nikicheza kiungo na alafu nikawa natokea pembeni na kuwa bora zaidi. Tuendelee Mwalimu MURO.
Umeona eh? Kwa hiyo kazi yake mama kama ulivyosema, primary role aliifanya kwa kiasi kikubwa, na ndio maana anaondoka Afrika Kusini, anaondoka Mamelodi Sundowns, hatujui kuna siku atarudi kuendelea kuiongeza ile rekodi yake akiwa mfungaji bora wa muda wote. Kwa hata kama anakuja Young Africans anaweza akacheza misimu kadhaa, kuna timu South ikamwambia bwana tunatamani uje umalize tena. Si ataenda kuendeleza magoli alipoishia?
Ndio.
Ataenda kuendeleza. Kwa hiyo nafikiri hiyo imekuwa ni miongoni mwa nyakati bora, na rekodi yake nyingine nzuri ni kuwasaidia Namibia kucheza michuano ya AFCON. Namibia wamecheza michuano ya AFCON pale nchini Ivory Coast kama unakumbuka, na walifika hatua yao nzuri kabisa ya 16 bora.
Ndio.
Na of course kwa Namibia ilikuwa ni miongoni mwa nyakati bora kwa sababu walikuwa wanawapata wachezaji wawili wako kwenye form kweli kweli.
Ndio.
Sawa? Alikuwa anapatikana Deon Hotto kutoka Orlando Pirates, anapatikana Peter Shalulile kutoka Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo ametoka Mamelodi Sundowns, ukiachana na hiyo idadi ya mabao katika PSL, ligi ya Afrika Kusini. Kumbuka ametoka na mataji mawili makubwa ya Afrika.
Ndio.
Msimu tu ulioisha. Of course hakupata nafasi ya kucheza sana kwa sababu ya yule Mkolombia Brian Leon, kwa sababu ya kina Arthur Sales wapo ndani ya kikosi, lakini alitumika nafikiri mechi 7 alizoanza kwenye ligi, alizoanza kascore tu bao 3, ni chache. Msimu alio kufunga mabao mengi sana nafikiri ni ule msimu 21-22 ambaye alipiga bao 23.
Alikuwa amewaka kipindi kweli kweli, kipindi kile.
Alikuwa amewaka sana. Lakini kutokea hapo Champions League aliyochukua msimu uliopita dhidi ya FAR Rabat, unakumbuka tulikuwa wote, lakini walichukua African Football League wakati ile michuano inaanzishwa kwa mara ya kwanza 2023, unakumbuka?
Ndio.
Simba alishiriki, Ahly, Wydad, Esperance, Enyimba ya Nigeria, Petro Atletico.
Ikazuka bwana, hawa ndio mabingwa bwana. Maneno yalikuwa mengi sana vijiweni huko.
Unakumbuka waliofunga Wydad finali.
Ndio.
Kule Morocco nafikiri walisare, huku wakaenda wakashinda. Kwa hiyo anayo mataji mawili. Kwa hiyo anaondoka kama bingwa wa Champions League, bingwa wa African Football League, bingwa wa PSL, top scorer of all time, na ameshawahi kuwa mfungaji bora wa ligi ya mabingwa Afrika.
Ndio. Hapo hapo kwenye mfungaji bora wa ligi ya mabingwa Afrika, Yanga wamempata Shalulile. Hii inakwenda kuongeza nini kwenye kikosi chao? Unajua
Uzuri Young Africans bwana, dai bwana, Young Africans nao wanakuwa na nyota sana. Unajua inaweza kuwa ndani ya hii miaka mitano. Sawa? Miaka mitano mwaka kuanzia 2021 mpaka hapa.
Ndio.
Yanga imeshahusika na vinasaba vya wafungaji bora wa Champions League na shirikisho wawili. Kivipi kuhusika? Walikuwa na Mayele ambaye alikuwa top scorer wa nini?
Hakika.
Wa michuano ya kombe la shirikisho.
Ndio.
Msimu wa 21-22 ambapo amini 22-23 Yanga anacheza finali ya USM Alger ya shirikisho. Lakini Mayele alivyoondoka alienda kupambana Pyramids. Msimu ule Pyramids wanachukua ubingwa 24-25. Mayele pia alikuwa top scorer. Anahusika na Yanga.
Ndio.
Peter Shalulile anakuja katika timu ambayo imeshawahi kutoa top scorer wa michuano ya shirikisho, Yanga yenyewe ikiwa na Mayele. Yeye anakuja kama mchezaji ambaye ameshawahi kuwa wa ligi ya mabingwa CAF Champions League.
mfungaji bora CAF Champions League.
Kwa hiyo inawezekana kwa hivi sasa watu wanaweza kubishana umri, wanaweza kubishana gharama kubwa ambayo ameingia nayo karibia dola 700,000, sio dola 800,000 according to different sources zinazungumza vyanzo tofauti, sio? Lakini end of the time ni zaidi ya bilioni imetumika kumleta.
Sasa kama ni bilioni 1.5 hivi.
Tuseme huko. Lakini kesi watu wanauliza anakuja kudeliver kitu gani? Dube ameondoka ndo top scorer msimu uliopita, Bao 11 kwa upande wa Yanga. Top scorer kwenye ligi alikuwa Mosi Nduumwe bao 17. Mzize nyuma yake ule msimu alikuwa na bao 14. Ndio alikuwa top scorer kwa Yanga. Dube akiwa na 13. Wanaweza kuyapata haya mabao kwa Peter? Mabao huwa hayaishi mguuni, nikwambie tu. Kwa striker mzoefu, tengeneza nafasi kadri utakavyoweza. Mfikie kadri utakavyoweza. Tengeneza possibility ya yeye kuattempt mara nyingi. Dube alikuwa analalamikiwa anakosa mabao kwa nini?
Hakika.
Pamoja na kuwa msimu anamaliza na double digit.
Maana yake anatengenezewa, lakini mwisho
Nafasi nyingi zipo.
kwenye nafasi 5, 6 anatumia nafasi moja.
Sasa kama Yanga iliyotengeneza nafasi nyingi msimu uliopita kwa Dube na Depu, kuna wachezaji wengi sana wameondoka?
Ndio.
Hapana. Maana timu ni ile ile. Mabadiliko ni eneo la coach Mangiti Manqoba
Manqoba Ngiti.
Ambaye ameingia pale. Bahati nzuri ni kwamba hapo tulivyomtaja Manqoba, amemfundisha Shalulile Mamelodi Sundowns.
Hapo inasaidia nini sasa mwalimu wako? Unajua makocha hawa na falsafa zao bwana.
Nakuelewa.
Hii inaenda kusaidia nini kwenye kikosi Dar es Salaam Young Africans kuwa na Peter Shalulile?
Yes, nafikiri kesi waga ni moja. Wakati Mamelodi Sundowns Shalulile aking'aa kama striker kiongozi, kabla ya kuanza kuwa test ya kina Iqraam Rayners, kabla ya kuja kina Brian Leon, sawa? Yule Peter Shalulile kocha mkuu wa Mamelodi, baada ya kuondoka kina Pitso Mosimane, Mamelodi ikaanza kusheki na nini, kuanza kuirejesha kwenye ubora wake. Unakumbuka vizuri, kocha alikuwa Rulani Mokwena. Rulani baadaye ameenda MC Alger, sasa hivi amekwenda Pyramids ya Misri, si ndio? Makocha wasaidizi wawili wa Rulani alikuwa Mngiti huyu wa Yanga, alikuwa na mtu mmoja anaitwa Steve Komphela. Steve Komphela bado yupo Mamelodi chini ya kocha mkuu wa sasa hivi Miguel Cardoso. Lakini Mngiti aliondoka akaenda kupambana na kina Golden Arrows huko kutengeneza uzoefu wake binafsi, au sio?
Ndio.
Kwa hiyo wakati inatengenezwa ile falsafa ya samba la Kibrazili la Mamelodi Sundowns, Mngiti yupo, au sio?
Hapo nakuelewa vizuri.
Kwa hiyo inafahamika kocha akiwa ameshawahi kumtrain mchezaji fulani kwenye timu fulani, anafahamu kila kitu kinachohitajika kwa ajili ya service ya mchezaji husika.
Maana kwenye in term of psychology anajua huyu yukoje, namna gani huyu unaweza kumtrain ili mradi tuweze kudeliver kile ambacho tunakihitaji.
Excellent. Timu ichezeje kumfikia, sawa?
Ndio.
Kwa umri wake tumtreat vipi? Ni aina gani ya mipira ni bora kwake katika finish? Kwa mfano, wala hata tusianze kukisia, tumemuona, tumemchambua, tumeangalia michuano ya Afrika mara kwa mara. Kwanza, moja kati ya silaha hatari za Peter ni mipira ya cross, brother. Crosses kutoka kulia kushoto, defender ka overlap ka cross, si midfielder au winga alimpangusa mtu ka cross, anapiga utosi mzee wangu kama unavyorusha mkuki.
Na hapo Yanga wamemleta kocha maalum kwa ajili ya kufanyia kazi hizi cross, kwa sababu wanasema ligi ya mabingwa bwana, one chance one goal. Na wameona wanaitwa kipengele.
Mipira ya kutenga. Na mipira ya kutenga kocha wake ni Kagiso Dikgacoi au Dikgacoi.
Yes.
Kagiso Dikgacoi ndiye alipiga assist kwa Shabalala 2010 wakati South Africa wanamfunga Mexico bao la kwanza la kuongoza. Baadaye Mexico walisawazisha kupitia Marquez Rafael, alikuwa beki wa Barcelona akicheza na kina Lilian Thuram, babao Marcus Thuram, sometimes ana double yeye na Carles Puyol. Marquez alisawazisha bao lililofungwa na Shabalala, bao la kwanza kabisa la kufungua World Cup 2010 nchini Afrika Kusini.
Ndio.
Pasi iliyoenda kwa Shabalala upande wa kushoto akascore na mguu wa kushoto, mwenye jina lake ambao Mohamed Hussein ndo akapewa hilo jina kwa sababu ya ule mguu wa kushoto. Pasi ilitoka kwa huyu kocha wa free kick, kocha wa set piece wa Yanga huyu sasa hivi, Kagiso Dikgacoi.
Ndio.
Na mtazama niko form 5 2010 naangalia ile mechi kwenye eneo la kiungo Dikgacoi yuko Teko Modise, sawa?
Kama wewe ulikuwa
Eneo la juu sasa, sawa?
Ndio.
Ndo unazungumza kina Shabalala wanatokea kwenye maeneo tofauti tofauti. Kuna Katlego Mphela alikuwepo, goalkeeper Itumeleng Khune kwenye eneo la Eneo la katikati ya kiwanja kwenye center back ndo wao kina Bongani Khumalo ndo walikuwa kwenye center back. Kwa hiyo ni kikosi ambacho nakikumbuka. Tsepo Masilela alikuwa fullback wa kushoto. Na juzi kulikuwa kuna mjadala kati ya Tsepo Masilela na Aubrey Modiba, nani fullback wa kushoto bora katika nyakati tofauti tofauti. Ni yale maswali fulani ya watu wenyewe waandishi mnawezaga mkatuchonganisha.
Kichokozi chokozi.
Kwa hiyo huyu Mangiti Manqoba alikuwemo katika nyakati zote za Shalulile katika ubora. Kwa hiyo kwa swali lako, anaweza akamsaidiaje? Hiyo chemistry ya coach aliyekuwa Mamelodi.
Ndio.
Shalulile alikuwa Mamelodi. Dikakoi alikuwa midfielder bora Afrika Kusini. Sijui mchanganyiko wa Simo Dladla, msaidizi wa Mngqithi.
Mngqithi.
Ule mchanganyiko unazaa kitu gani? Na ndio unakwenda kuzaa sasa combination inayoweza kuelezeka kwa urahisi. Kwa sababu Mngqithi anaweza tu akaongea lugha waliokuwa wanaongea pamoja wakiwa na Mamelodi Sundowns. Diagonal run, make cave run, sijui na nini, ile lugha za kawaida tu za makocha.
Za football.
Na unakumbuka kuna wakati tulikuwa tunamzungumza hapa mtu anaitwa Justice Figueiredo.
Figueiredo. Justice Figueiredo.
Inawezekana Mngqithi akawa ameingilia ile dili akasema sikilizeni nyie, achaneni na Justice kwanza. Hem, tukamilishe dili ya Shalulile. Anaweza katika umri huo huo anaosema, nafikiri umri wake unasoma ni miaka 32 according to records zinavyozungumza. Whatever the case, kesi yetu ni kwamba mwalimu anaweza akakwambia ni huyu bado ana misimu mitatu ya kucheza soka na kukupa bao at least 15 kila msimu. Inawezekana.
Hapo hapo tu ongeze kwa NBC Premier League kuwa na Shalulile inaenda kuongeza nini?
Swali zuri sana. Unajua mimi binafsi huwa tu sio mpenzi wa mtu fulani kaenda timu fulani. Saidi Tuntu Young Africans. Juma Miraji kaenda Simba Sports. No, no, no. Mimi huwa ni mfuasi wa sababu sisi wengine si machizi football. Bwana leo nitaenda Chamazi.
Ndio ile nini sisi tulianza kupenda football kabla ya hizi timu.
Leo bwana Yanga anaenda Chamazi kuchezana na Mungo. Bwana Shalulile yuko pale. Bwana Simba anakwenda kucheza na Mashujaa. Bwana yupo pale Keletso. Basi mimi napenda sana ndani ya ligi yako ukishakuwa kuna top players. Kwanza story ni nyingi. Mnapata story nyingi ndani yake. Akiscore ni story, asiposcore ni story, akikosa goli ni story, akipasia pasia bao ni story, asipocheza ni story. Ligi nyingi duniani zinawataka wachezaji hawa kibiashara. Kwa hiyo namba moja, ule mvuto wa business ya ligi. Hakuna makampuni yasiyotaka kuwekeza kwenye ligi ambayo ina wachezaji wa daraja la juu. Yule ni mchezaji wa daraja la juu Afrika.
Maanake soko nalo pia linakuwa kubwa.
Very sure, nikwambie tu Tuntu. Misimu 10 iliyopita ya Afrika.
Ndio.
Kuanzia 2016 mpaka hapa.
Ndio.
Weka top 10 ya mastreka bora Afrika. Top 10 mbali. Top 5 nitakwambia tu ambao wanacheza vilabu vya Afrika. Wachezaji wawili wanaingia straight. Fiston Kalala Mayele, Peter Shalulile.
Na wote mmoja katoka Yanga, mmoja kaingia Yanga. Ni noma sana hiyo.
Wewe jamaa bwana.
Bwana huyo ni Godlisten MURO, mtaalamu wa kuchakata. Bwana sijakuaga, naomba nikuage.
Mimi niko vizuri.
Nataka nifunge lakini naona mpaka nikuage kwanza. Bwana Godlisten MURO, mimi naomba nikuache kwanza.
Uniache kama Peter alivyoacha South Africa kuja Tanzania.
Peter wenyewe wanasema vipi unajua? Nikunongoneze tu. Yanga na bado watu hawa watu wawili.
Bado watu wawili.
Kwa wale ambao wamefanya mambo yao pale Jangwani. Hiyo ndio case dismiss.
Hivi wamechukua ubingwa wa ligi mara ngapi?
Nani?
Mfululizo hapo.
Yanga. Si hiyo mara 4, mara 5, mara 5 mfululizo.
Mara 5 ya juzi. Kwa unataka kuniambia kwa sajili hizi wanataka kwenda mara ngapi sasa?
Na Mohamed Doumbia sio rahisi. Bwana huyo ni Godlisten MURO, mtaalamu wa kuchakata na kupepeta hoja nzito kweli kweli. Langu jina ni Saidi Tuntu, anayekupa picha ngavu kweli kweli kwa siku ya leo ni Juma Miraji. Bye bye mpaka wakati mwingine.